Kukamilika kwa miundombinu ya barabara kwa baadhi ya vijiji katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kutasaidia kutatua changamoto ya wananchi kukwama njiani, hasa kipindi hiki cha mvua ambazo zinaendelea kunyesha, huku wananchi wakiishukuru serikali kwa kusikia kilio chao na kuanza ukarabati wa barabara hizo. Wakizungumzia adha waliokuwa wakiipata hapo awali, wananchi hao wamesema kuona gari maeneo hayo ilikuwa ni ndoto, huku baadhi ya kina mama wakijifungulia njiani kutokana na ubovu wa barabara.
Huu mto ilikuwa ni shida, ni mwenyewe shida nimeipitia. Kwa tunapita kwenye gogo moja, ukianguka tu hivi na kamzigo kako umetoka mjini kuemea, ilikuwa ni shida. Gari tu hapa kuziona ilikuwa ni ndoto.
Wanawake wanazalia wakati mwingine njiani, namna ya kupita hapa ilikuwa shida. Yani tulikuwa tunapita maji tu, yani yanafika mpaka magotini.
Kinachosumbua sana ni daraja. Ina maana tulikuwa tunapata shida sana katika uvushaji wa mzigo. Unakuwa na kamzigo kako umeshapatia maharage hata mahindi, na ilikuwa ni shida namna ya usafirishaji.
Toka 96 tunahangaika uvushaji wa mbao, tunasumbuka kuvusha mahindi, mazao aina yoyote ile kwa baskeli.
Kwa upande wao, wakandarasi wanaotekeleza mradi wa barabara kutoka Kambanga kwenda Ifinsi na kutoka Lupa kwenda Ntimba wamesema changamoto za kukamilika kwa mradi huo ni mvua ambazo zinaendelea kunyesha na kusababisha mto uliopo katika eneo hilo kujaa maji.
Mradi huu tunategemea ndani ya wiki hii utaisha. Changamoto ni mvua tu. Sababu daraja hili limejengwa na maji yapo, mto huo haukauki.
Barabara tumeanza ujenzi mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Kufika sasa hivi tuna asilimia 90 ya mradi huu. Tunategemea kumaliza hii barabara mwezi wa pili mwaka kesho 2024.
Naye meneja wa TARURA wilaya ya Tanganyika Injinia Nolasco Kamasho amesema barabara ya Ntimba itagharimu zaidi ya shilingi milioni 400.
Wananchi walikuwa wanatumia barabara hii vichochoro kwa ajili ya kwenda kwenye mashamba kusafirisha mizigo yao. Kipindi kile ilikuwa ni shida, wakasafiri kutumia baisikeli tu. Sasa hivi baada ya kujenga barabara hii kuanzia pale Lupa kuja Ntimba kwa kilomita 14.5, wananchi sasa wamepata unafuu wa kuweza kusafirisha mazao yao, watoto kwenda shule na wengine kwenda kwenye vituo vya afya. Kipindi cha mvua mawasiliano kana katika upande wa huku Ntimba na Lupa kwa waweze kuingia. Daraja hili limetumia gharama shilingi milioni 68 kama daraja lenyewe, jumlisha na gharama nyingine pamoja na barabara yote kufungua, imesoma karibia milioni 436.
Hata hivyo, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara mkoani Katavi, ambapo kwa mwaka wa fedha 2022 2023 wilaya ya Mlele imepokea bilioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo barabara ya kutoka Inyonga kuelekea Nsekwa. Neema Huseni, Nipashe Digital.